Suma, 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 yeah, Suma, Suma, Suma JKT.
Wanafunzi na wakufunzi idadi 20 kutoka Chuo cha Ukamanda na Unadhimu nchini Zambia wametembelea shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMAJKT kuona na kujifunza shughuli mbalimbali zinazotekelezwa na shirika hilo. Katika ziara hiyo, ujumbe huo ukiongozwa na Kanali Wallace Munguya umetembelea kiwanda cha maji ya kunywa SUMAJKT Bottling Company Limited kilichopo Mgulani JKT na kupokelewa na kaimu naibu mkurugenzi mtendaji wa SUMAJKT Kanali Shija Lupi kwa niaba ya mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa na afisa mtendaji mkuu wa SUMAJKT Meja Jenerali Rajab Mabele. Akizungumzia ujio huo, Kanali Lupi ametoa shukrani kwa kutambua jitihada zinazofanywa na shirika katika nyanja za uzalishaji.
Wamefika hapa, wamejionea namna bora uzalishaji wa maji unavyozalishwa, wamefurahi na wameona tu mwendelezo mkubwa, na baada ya kupewa wasilisho la kwetu wameona vitu vingi sana vinavyofanywa na SUMAJKT. Kwa uhakika nilikuwa nateta na mkuu wa msafara, amesema wazi kabisa kwamba wakienda kule watatayarisha ripoti nzuri ya kuona kwamba Jeshi la Kujenga Taifa waweze kusafiri na kuja huku kuiga mambo mazuri yanayofanywa na SUMAJKT vile vile. Wamefurahi sana na wameahidi kwamba wataenda kufanyia kazi masuala haya na wao wafikie stage kama sisi tulivyo. Wanasema kwamba wao wako katika stage zile, japokuwa iko tofauti kidogo. Yawezekana anasema sisi tumewaacha kidogo kwa mbali. Kwa hiyo na wao wanatekeleza kwamba watajifunza na kuweza kufanya vizuri zaidi katika uzalishaji mali.
Naye mkuu wa msafara huo Kanali Wallace Munguya amesema wamefurahishwa na kazi zinazofanywa na SUMAJKT kupitia kampuni zake mbalimbali ikiwemo kiwanda cha maji, ambapo pia amesema kupitia ziara hiyo wakufunzi na wanafunzi wamejifunza mengi yatakayowasaidia kupiga hatua katika taifa lao.
It gives us that opportunity through our, especially the youth,
Nchini kwetu tunafanya shughuli kama za hapa, lakini sisi hatuna shirika kama ninyi, na hivyo shughuli zinafanywa na jeshi letu la kujenga taifa.
prevent them from being sucked into these raising
Kwa kweli ninyi mmepiga hatua kubwa sana.
radical groups that are mushrooming in Africa. So to have an initiative like this one also goes a very, very long way.
Aidha, mkurugenzi mwendeshaji wa SUMAJKT Bottling Company Limited Luteni Kanali Lea Mtuma amesema ugeni huo umeona viwango mbalimbali vya uzalishaji kiwandani.
Wametembelea na kujionea shughuli ambazo tunazifanya ndani ya kiwanda na wamefurahishwa na jinsi ambavyo tunavyofanya kazi. Kwa hiyo walifika na tukawapa maelezo kwa ufupi kuhusiana na kiwanda chetu, jinsi ambavyo kinafanya kazi na kwamba zaidi ya maji ambayo wameona leo tukiwa tunazalisha ambayo yalikuwa ni ya ujazo wa milzi 1600, kwamba kuna maji ya ujazo mwingine tofauti ambayo tuna maji ya milzi 350, tuna maji ya milzi 600 ambayo yapo ya aina mbili, moja tunaitem kama kawaida na nyingine ni premium. Tuna maji ya ujazo wa lita 1, tuna maji hayo ya ujazo wa lita 1.6, tuna maji ya ujazo wa lita 13 pamoja na maji ya ujazo lita 18. Lakini kwa siku ya leo wamebahatika kuona maji ambayo tulikuwa tukiyazalisha ya milzi 1600 au lita 1.6. Kwa kweli wamefurahia sana na kutupongeza na wameshukuru kwamba pamoja na kutembelea kuna ambalo wamelijifunza ambao wanalichukua na wao watakaporudi kwao waweze kwenda kulifanyia kazi.
Hapa ndiyo mwisho wa ziara hii ya wanafunzi na wakufunzi idadi 20 kutoka chuo cha ukamanda na unadhimu nchini Zambia, ambao wametembelea kiwanda cha maji ya kunywa cha SUMAJKT Bottling Company Limited kilichopo Mgulani JKT. Nikiripoti kutoka katika kiwanda hiki cha maji ya kunywa cha SUMAJKT Bottling Company Limited, naitwa Koplo Steven Mapunda wa SUMAJKT TV, nikiwa sambamba na Sergeant Paul Misana. Usikose kufuatilia vipindi vyetu vingine kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Asante na kwaheri.